Wakielezea kero zao kwa mkuu wa wilaya ya Kati, wananchi hao wamesema miradi hiyo ya maendeleo iliyoanzishwa kijijini hapo kwa zaidi ya miaka 10 na kuwekewa mawe ya msingi na viongozi wa kitaifa bado haijakamilishwa na majengo yake yameanza kuharibika. Wameitaja miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu na madaktari, miundombinu ya barabara na maji safi na salama, pamoja na mazingira ya kijiji hicho kuwa ni miongoni mwa kero zinazorudisha nyuma mpango huo.
Charawe tuwe kama nani? Hatuna baba kwa kuwa hatuna wasomi huko juu, au tujisikie vipi? Tujisikie kilio gani? Tunakuulizeni kama nyinyi waandishi wa habari. Tunaomba serikali bado ikae chini ituzingatie kweli kwa kina kabisa watu wa Charawe, na si watu wenye imani. Tufanikishe basi katika mambo matano zaidi makubwa, hata moja lisionekane kwa hafla tukaondoka na sisi tukasikia furaha kabisa.
Lakini sasa hivi imefanyika kikwazo kikubwa sana, maanake hayo maji, hiyo foleni yake huo usiku, basi foleni. Mtu ana mtoto mchanga anamwacha kitandani, inabidi akaanze kudima maji.
Tatizo hospitali yetu ina madokta wawili tu, nao si madaktari, wahudumu wawili, na ukosefu tumeambiwa wasipungue madaktari watano.
Mkuu wa wilaya ya Kati Mashavu Sukwa amewataka wakazi hao kutumia mgao wa fedha unaotokana na hifadhi ya msitu wa Jozani na utalii ili kutengenezea majengo hayo kwa vile ni haki ya wananchi wote.
Kuchukua pesa ya mgao ya wananchi wa Charawe, lazima muweke mkutano ili ijulikane pesa ile itakwenda katika jambo gani.
Sawa sawa.
Na hayo mambo lazima muyaweke kipaumbele, matatizo yenu mlionayo ndani ya sheria.
Sawa sawa. Sawa.
Ikiwa mna matatizo ya bomba la maji limepasuka, mnahitaji mpira, muje mlizungumze kwenye kikao.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.